Familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe wamuelewe Paula. Hivi wewe hii unawezaje kuiclear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, na ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu wherever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana, kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, kwa hiyo wamenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mngemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Na pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wengine wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini I mean, Fahyma hujawahi kubadilisha jina na ulisema utakuja kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kuijenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea ukijiamini kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba wewe ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo. Hebu clear the air kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana, unaiongeleaje?
Mimi? Ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi? Mimi kweli? Sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako ama si kweli?
Swali limevamia.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna mhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna mhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea, lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale.
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
Umiliki kwa mbali.
yani.
Ukauliza swali moja natosha. Naomba basi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Haya, naitwa Saleh Classic kutoka Bona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli? Mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Ya, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo aseme huyu ni Fahyma.
Hauhisi kama inakuchafua?
Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu. So kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri. Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products.
Yes. Yeah.
And umetuambia kuna products nyingi na kwa sababu unazifahamu ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe hizi hapa.
Okay.
Utuonyeshe ipi ni face cream, unaweza ukatuelezea kidogo inatumikaje, maana siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini, hayo hayo usoni, yes.
Yes, hawajui.
Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu waondoke na kaelimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia Lavista Organic Products.
Kwanza naanza hivi. Ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya Lavista Organic Product ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana. Yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni. Umeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni tuna face cream. Hii hapa. Anatumia mtu yoyote, kumbuka. Awe mwanaume, awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, uruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is a face body cream. Oh, not face body cream, face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa hiyo ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe. Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita hiyo.
Waelezee kidogo kwamba hii haina madhara ile ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yaani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa, hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako. Hata kama una makunyanzi, una wherever zinatoka, kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana ya ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, Lavista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona. Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahyma, kuna mtu kanong'ona nong'ona hapa anauliza hiyo seti anaweza kuipata kwa bei ya shilingi ngapi? Full package.
Full package ni 100,000 na shilingi 45.
Basi wameelewa, kama wanawapenda ma girlfriends zao watawachukulia.
Yes, watawanunulia.
Lakini hata kimoja kimoja tunauza, sio lazima full package.
Ya kimoja kimoja, lakini mimi nashauri full package inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unapata muonekano ambao ni mzuri, yani hauchanganyi changanyi vitu. So full package is the best, lakini hata moja moja ukitaka it's fine. Yeah.
Yaani mimi naamini mwanamke anaweza kakosa hela ya mboga, lakini sio hela ya vipodozi, sio hela ya mafuta.
Lakini sio kweli kabisa.
Haezi kuacha kupendeza.
Yes.
Haya jamani, Resti tunamfahamu Resti kama Resti kwa sababu yeye anahakikisha Tanzania nzima tunapata vipodozi vya muhimu, vipodozi salama na vipodozi vizuri zaidi. Lakini Resti upande wake wa kushoto, huyo aliyepo hapo mnaweza mkawa mnajiuliza ni nani? Ni mume wake wa ndoa. Resti ameolewa, inawezekana kuna mtu mnamwangalia mwangalia hapa. Resti ameolewa jamani. Fahyma yuko single, hilo labda niulize mimi.
Wewe unataka sasa kuwachokoza watu waliokaa huku, waanze tena mambo yao.
Mrs. Sorry, Mr. Naomba nikuruhusu na wewe uzungumze lolote kuhusiana na his product kwa sababu najua umekuwa support nzuri sana muda wote ambao Resti anapambana kuhakikisha anakuja na hii product ya Lavista. Inawezekana mkono wako ukawepo, mawazo yako yakawepo. Kwa hiyo una wakati muhimu sana na jambo muhimu la kutuambia kuhusiana na hii launching event ya kuzindua products za Lavista Organic Products.
Asante sana mami. Habari zenu jamani. Kikubwa tu ambacho naweza nikaongea leo, kwanza naomba watu waamini kuhusu products zetu. Tulifanya uchunguzi yakinifu, uchunguzi wa makini, alafu vile vile tukaendelea kufanya uchunguzi na kutoa product ambayo serikali inataka, kwa sababu serikali unajua haitaki Vikali kwenye products. So kikubwa tumefanya hivyo na products zetu zinajiuza. Usijichubue, jifanye uonekane